Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na chukua nafasi hii kuweza kukaribisha katika mwendelezo wa mafundisho haya ambayo inakuwa inaachiliwa hapa kupitia YouTube channel ya Mwalimu Erick Alistide. Na leo tuna somo linalosema unaposingiziwa usikate tamaa. Unaposingiziwa usikate tamaa. Sasa tukaombe tuweze kuanza somo letu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa neema yako, sante kwa uweza wako. Sifa, utukufu na heshima tunakupa wewe Bwana. Tunapoenda kujifunza neno lako, Roho Mtakatifu akatuatamie tuweze kuelewa, utupe hekima, utupe maarifa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba uanze nasi na ukamalize nasi kwa utukufu wako, na neno lako likabadilishe maisha yetu. Naomba haya nikiamini kwa kila mmoja anayesikia katika jina la Yesu, amen. Amen. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu linalosema unaposingiziwa usikate tamaa. Hali ya kusingiziwa kwenye maisha yawezekana ni hali ambayo imepelekea sononeko kwa watu wengi. Yawezekana ni tukio ambalo limepelekea watu wengi sana mioyo yao kujeruhiwa, kwa sababu unakuta tendo ambalo hujalifanya au kitu ambacho hujakifanya unazushiwa kwamba umekifanya. Pengine yawezekana umesingiziwa kwa habari ya kuiba pesa. Pengine yawezekana umesingiziwa kwa tukio lolote la kudhalilisha. Pengine yawezekana aliyekusingizia ni mtu ambaye ulimwamini sana. Pengine yawezekana aliyekusingizia ni mtu ambaye humjui, lakini kaamua kukuzushia kitu cha uongo. Na wakati mwingine hii hali ikapelekea maumivu ndani yako. Pengine kuna huduma fulani ulikuwa nayo umezila, hutaki tena kufanya. Pengine yawezekana kuna tabia fulani ulikuwa nayo umezila, hutaki tena kuiendeleza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye safari ya maisha kuna kipindi utasemwa maneno ya uongo ili tu kukuchafua uonekane hauna thamani mbele za wengine. Narudia, kwenye maisha kuna kipindi utazushiwa maneno ya uongo ili tu watu wakutoe kwenye mstari. Sasa usipokuwa makini, unaweza ukakuta ukabebelea kile kitu na mwisho wa siku ukaua hatima yako njema. Na yote hayo hufanywa na shetani ili tu akupotezee mwelekeo wa maisha. Ipo hivyo. Mungu ni roho, kwa maana hiyo hata shetani pia ni roho. Kwa hiyo ili alete uharibifu kwenye maisha yako, anaweza akamtumia mtu yoyote kukusingizia kitu chochote ambacho hujafanya ili tu akutoe kwenye mstari, kwa sababu anajua kile kitu akikizusha kama ni cha uongo kitakuumiza moyo na kitakuchafua. Kwa hiyo utakata tamaa. Sikia, kuna kipindi hata wale uliowasaidia kwa kuhakikisha wanakuwa na maisha ya furaha na maisha ya amani, nao pia wanaweza wakasimama kuungana na wale waliokusingizia kwamba umefanya. Nisikilize, yawezekana umejitetea sana mbele za watu, mimi sijafanya, mimi sijafanya, mimi sihusiki, lakini hakuna anayekuamini. Kila mtu anasema ni wewe, ni wewe ndiwe uliyefanya. Pengine umewaaminisha kabisa kwa kuonesha mpaka ushahidi, lakini watu wamesema hapana, hakuna mtu ambaye akifanya kosa anakubali, na wamekupa na mifano, lakini bado hali hiyo haijakusaidia. Ipo hivi, pamoja na kwamba umewapa ushahidi wote kwamba uhusiki, ila cha kushangaza bado wako pamoja na wewe, bado hawaamini. Nataka nikwambie, wewe sio wa kwanza kusingiziwa. Wako watu walisingiziwa kesi nzito, kesi za udhalilishaji, kesi za kuwachafua. Na mtu mmoja wapo kwenye maandiko matakatifu ni YUSUFU. Unaposoma kitabu kile cha neno la Mungu, ukisoma ile Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 22, ukaenda tena Mwanzo 40 ile sura yote, unaona pale YUSUFU anasingiziwa na yule mke wa bosi wake kwamba alitaka kunibaka wiki jana, lakini maandiko yanatuonesha YUSUFU kile tukio hakufanya. Kwa hiyo alifanywa vile tu ili kuchafuliwa, kwa sababu yule mwanamke alitaka amuingilie na YUSUFU hakuwa tayari. Nataka nikuoneshe kitu fulani. YUSUFU anaenda gerezani kwa kosa la kusingiziwa. Pengine kuna maisha umeenda, umeshuka viwango, umefukuzwa mpaka kazi kwa kitu ambacho hujafanya, umesingiziwa. Nataka nikwambie usife moyo.
Nataka nikwambie usikate tamaa. Pamoja na YUSUFU kwenda gerezani, bado aliamini katika ndoto yake. Nataka nikwambie, pengine umefukuzwa kazi kwa kosa la kusingiziwa. Pengine umefukuzwa masomo shuleni, chuo au wapi kwa kosa la kusingiziwa. Pengine ndoa yako ina shida kwa mambo ya kusingiziwa. Pengine marafiki zako wamekutenga kwa mambo ya kusingiziwa. Usije ukakata tamaa. Endelea kumwamini Mungu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wanadamu hawaoni kama Mungu anavyoona. Mungu anaona zaidi ya wanadamu. Yawezekana wanadamu wote wanasema umefanya, lakini mbele za Mungu, Mungu anajua haki na Mungu anajua umefanya au hujafanya. Mungu anajua kweli yote. Hivyo watu kukutenga na kukuambia umefanya isikuyumbishe wala isikutoe kwenye mstari. Kama kweli hujafanya, Mungu wako ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu anayeweza, atakuzilisha kama alivyomzilishia YUSUFU. Usiogope, usikate tamaa, usifikirie kujiua. Kuna mwingine unakuta akisingiziwa kitu cha kumdhalilisha na kama kile kile cha YUSUFU, kama cha kubaka, anatafuta kamba anajinyonga. Usiwe hivyo. Usiwe hivyo. Ukijinyonga haumfurahishi yote. Ukijinyonga hakuna manufaa unayopata. Zaidi sana unapoteza nafasi ya kuendelea kuishi. Simamia kile ambacho unakiamini na Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama wakutenge, hata kama wakuweke gerezani, hata kama wakupige faini, kama kosa ukufanya, Mungu aliye mwaminifu atakusimamia na utashinda. Pamoja na YUSUFU kusingiziwa, Mungu aonaye sirini alimtetea. Soma vizuri kitabu cha Mwanzo, nimekwambia sura ya 39 mstari wa kwanza mpaka wa 22, alafu tena soma sura ya 40 yote, utaona pamoja na kusingiziwa, lakini bado Mungu alimtetea. Nadhani mke wa Potifa alizani ya kwamba kwa kumsingizia YUSUFU ndo anaua hatima yake. Kama ilivyo kwamba kuna watu wanadhani wakikusingizia vitu vya uongo ndivyo wanavyokuua, lakini Mungu wetu aliye mwaminifu, vitu hivyo hivyo Mungu atavigeuza, fedha itarudi kwao, wewe utapanda viwango kama ilivyokuwa kwa YUSUFU. Alifikiri kwamba akimpeleka gerezani basi amemuua YUSUFU, lakini kule kule gerezani Mungu anajitukuza. Nataka nikwambie, kwenye hali yako hiyo ya kufukuzwa kazi, Mungu anakwenda kuonekana kama utaendelea kuwa mwaminifu na kutokukata tamaa. Kwenye hali yako hiyo ya kufukuzwa masomo, Mungu anakwenda kujidhihirisha utukufu hadi utukufu. Usikate tamaa baada ya kusingiziwa. Nakupa pole sana, najua jambo hilo linaumiza sana sana sana. Kusingiziwa kitu ambacho hujafanya ni hali ambayo inaumiza sana, na pengine liwe jambo la kudhalilisha. Lakini pamoja na yote hiyo usife moyo. Pamoja na yote hiyo usikate tamaa. Pamoja na yote hiyo usifikirie kumwacha Mungu. Endelea kusimamia kile ambacho unakiamini na Mungu yuko pamoja na wewe. Natamani kuomba na wewe. Natamani kuomba na wewe. Twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako. Najua pengine huyu anayesikiliza mafundisho haya au anayefuatilia mafundisho haya aliwahi kusingiziwa jambo ambalo hilo jambo limemchafua, au pengine hata sasa anavyosikiliza kuna jambo hajafanya lakini amesingiziwa. Mungu uonaye sirini, he Bwana wa majeshi, ninaomba ukamtetee Bwana. Wewe uliyemtetea YUSUFU, wewe uliyemuinua YUSUFU, wewe uliyempa matumaini YUSUFU, ukampe matumaini na mtoto wako huyo. Nakataa roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu. Lakini pia Bwana, ninaomba ukamlinde hata atakaposingiziwa, asikuache. Hata atakaposingiziwa asikate tamaa. Ninajua ya kwamba adui ana njia nyingi za kuwatoa watoto wako kwenye mstari, ana njia nyingi za kutaka kuyumbisha hatima zetu, lakini Bwana tusaidie, lakini Bwana tushike kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyo, mazingira yoyote ya kusingiziwa atakayopitia, ukamtie nguvu, ukamtie ujasiri, ukamtie imani, asifikirie chochote na ibilisi asipate nafasi katika mazingira hayo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukamvushe, naomba ukamtetee. Naamini ya kwamba unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Tenda kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Asante kwa kusikiliza mafundisho haya.
Naamini ya kwamba kuna kitu kikubwa umejifunza. Unaweza kuniandikia kwenye comment umejifunza nini, lakini pia unaweza kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia unaweza kualika na watu wengine nao pia waweze kujifunza katika kama wewe ulivyojifunza mahali hapa. Lakini pia unaweza kunisaidia kushare kwa watu wengine. Na leo tulikuwa na somo linalosema unaposingiziwa usikate tamaa. Ndugu yangu, pamoja na kwamba umesingiziwa na ukweli unaujua kwamba hujafanya, simamia kile unachokiamini huku ukimtegemea Mungu na wala usikate tamaa. Ulikuwa nami Mwalimu Erick Alistide. Unaweza kunipata kwa namba ya simu ambayo ni 0692180888, na kwenye mitandao ya kijamii unaweza kunipata kwa jina la Mwalimu Erick Alistide, Facebook, Instagram na YouTube. Endelea kubarikiwa na Mungu awe nawe. Amen.